Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno subscribe lililoandikwa hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele. Tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara tayari imerejea, na kwa sasa ligi hiyo bado haijapata mdhamini. Ligi hiyo kwa sasa inaitwa Tanzania Premier League, na tayari jana ilifunguliwa rasmi baada ya michezo mitatu kuchezwa katika viwanja mbalimbali kwa ajili ya kuianza ligi hiyo. Jana kulikuwa na mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya Kwanza, na mchezo mwingine ulikuwa ni wa Namungo FC dhidi ya Geita Golden. Mchezo wa tatu ulikuwa ni wa Coastal Union dhidi ya Azam FC. Michezo hiyo ilichezwa jana tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2021. Mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya Kwanza ulimalizika kwa Mbeya Kwanza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, goli lililofungwa na William Edgar ndani ya dakika ya 50 ya kipindi cha pili. Mchezo mwingine ulikuwa na Namungo FC dhidi ya Geita Golden. Mchezo huo ulimalizika kwa Namungo kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu ya Geita ya Golden ambayo hivi sasa imepanda daraja kuja katika ligi kuu. Magoli hayo ya Namungo FC, goli la kwanza lilifungwa na Shiza Kichuya dakika ya 13 na goli la pili lilifungwa na Reliant Lusajo dakika ya 81 kipindi cha pili, na kufanya mchezo huo kumalizika kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Geita Golden, Namungo wakiwa wameibuka na ushindi huo. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa Coastal Union dhidi ya Azam FC. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 kati ya Coastal Union dhidi ya Azam FC. Goli la kuongoza la Azam FC lilifungwa na Daniel Amoah dakika ya 49, na goli la Coastal Union lilikuja kufungwa dakika ya 90. Walirejesha goli hilo na kuweza kutoa suluhu ya mchezo huu kumalizika kwa goli 1-1 dhidi ya Azam FC. Na hiyo ndio michezo ambayo ilichezwa siku ya jana ya tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2021, michezo ambayo ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa baada ya michezo hiyo kuchezwa siku ya jana, tayari msimamo wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara wa siku ya jana ulitoka, na kama ulikuwa hujui, mwaka huu wa 2021 kwenda 2022, msimu huu wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, timu 16 tu ndizo ambazo zimeweza kuingia katika michuano hii ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Na miongoni mwa timu hizo ambazo zimeingia, ninaweza nikakutajia majina yake hapa ili uweze kuzifahamu na kuweza kuzifuatilia katika Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Hapa kuna Namungo FC, kuna Mbeya Kwanza, kuna Azam FC, kuna Coastal Union, kuna Biashara United, kuna Dodoma Jiji, kuna Kagera Sugar, kuna KMC, kuna Mbeya City FC, kuna Polisi Tanzania, kuna Ruvu Shooting, kuna Simba Sports Club, kuna Tanzania Prison, kuna Yanga Sports Club na kuna Mtibwa Sugar na kuna Geita Gold ambayo ni timu imeingia katika msimu huu wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara na ni ingizo jipya kabisa. Na timu nyingine ambayo ipo katika msimu huu wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, ingizo jipya ni Mbeya Kwanza. Kwa hiyo Mbeya kuna timu mbili ambazo zipo kati ya Mbeya Kwanza na kuna Mbeya City. Hizo ni timu mbili ambazo zipo pia katika ligi kuu. Kwa hiyo huu msimamo wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara ninaweza nikakutajia hapa, ambao ni wa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, baada ya kuchezwa michezo kadhaa ambayo imepita hapo nyuma. Timu ambayo inaongoza katika msimamo wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, nafasi ya kwanza inashikwa na Namungo FC ambayo imecheza mchezo mmoja ikiwa na alama 3. Nafasi ya pili inashikwa na Mbeya Kwanza FC ikiwa imecheza mchezo mmoja ikiwa na alama 3. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam FC, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Nafasi ya nne ni Coastal Union, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 14, timu hizi bado hazijacheza mchezo wote, ikiwa nafasi ya 5 ni Biashara United, nafasi ya 6 ni Dodoma Jiji, nafasi ya 7 ni Kagera Sugar, nafasi ya 8 ni KMC, nafasi ya 9 ni Mbeya City, nafasi ya 10 ni Polisi Tanzania, nafasi ya 11 ni Ruvu Shooting, nafasi ya 12 ni Simba Sports Club, nafasi ya 13 ni Tanzania Prison na nafasi ya 14 ni Yanga. Nafasi ya 15 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0, na nafasi ya 16 ambayo ipo kabisa mwisho katika msimamo wa ligi kuu hii ya kandanda Tanzania bara ni Geita Gold ambayo yenyewe imecheza mchezo mmoja na wana alama 0. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa sasa tunaita TPL, ambayo imeanza tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, na huo ndio msimamo wake. Leo pia kutakuwa na michezo mingine ambayo inachezwa katika viwanja mbalimbali. Michezo ya leo Septemba 28 mwaka wa 2021, kuna mchezo ambao unachezwa Dodoma Jiji dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo mwingine ni wa Mbeya City dhidi ya Tanzania Prison, na mchezo mwingine ni wa Biashara United dhidi ya Simba Sports Club. Hiyo ndio michezo mitatu ambayo itachezwa siku ya leo katika ligi hii ya kandanda Tanzania bara. Na baada ya michezo hiyo kumalizika, tutakuletea matokeo yake hapa, na pia tutakuletea msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara wa siku hii ya leo ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Hii ni Mwamba 5, subscribe kwa taarifa zaidi.